Yes. Kwa mfano kama unataka kuuza bidhaa yako ya kijasiriamali ambayo umeitengeneza katika mtandao kama Sahili pamoja na mitandao mingine, ni rahisi sana kwa Sahili. Kwa mfano tumetumia urahisi kwa sababu Sahili maana yake ni rahisi ama simple, yani kinyume cha vitu tata au complex. Hivyo utakuja katika sehemu yako ya browser, kama umeifungua kwenye simu au kwenye kompyuta ni yale yale. Utakuja sehemu kama hii, utajaza www.sahili.net na kisha utatafuta huo mtandao. Utakapokuwa umefunguka, hapana. Okay, kwa kuwa hii ni Bing na sio Google. Bing wako kidogo mitandao yao sijui wanatafuta hivyo, meta mambo mengine tu. Ingekuwa Google ingekuletea Sahili yenyewe, lakini imeleta mambo mengine. Basi tuachane na kusearch kwa huyu Microsoft, tutatumia Bing, basi tutatumia Google kama ni Google, ama tu andika kwenye sehemu ya address bar ya browser yako www.sahili.net ili kupeleke katika ukurasa huo husika moja kwa moja kwa kutumia browser. Basi naona ukurasa wetu umeshafunguka, sitaki kutafsiri. Inakuambia kwamba hivi punde tutaelekezwa katika soko la wajasiriamali la Sahili. Unaweza ukatazama na ukanunua au ukajisajili ukaweza kuuza bidhaa zako. Okay, ni maelezo ya mwanzo kama kukukaribisha katika mtandao huu wa Sahili. Na ukikaa muda katika huu ukurasa basi utapelekwa moja kwa moja katika ukurasa, lakini ili kuokoa muda unaweza ukabonyeza neno hapa ili uweze kupelekwa haraka zaidi katika ukurasa wa sahili.net. Yes, huu ndo ukurasa wenyewe na umeshafunguka kama unavyoona, unaonyesha mambo mbalimbali. Kichwa cha habari kinakwambia ni bidhaa za Kitanzania, ni za kijasiriamali, namna hiyo. Unaweza ukaona mambo mbalimbali, utajisomea mwenyewe, utajua. Haya ni maduka, kwa mfano Sahili wanatengeneza mafuta, au wanajihusisha na mambo ya IT, mambo ya flash kompyuta. Hivi ni kitabu kinauzwa. Kwa ni vitu mbalimbali vinaweza vikawa vinavyoshikika ama visivyoshikika. Vyote unaweza ukauza kwenye huu mtandao kama unavyoweza kuona: sabuni, mafuta, vitabu, kutoa huduma za KIT. Yes. Naomba tusiondoke kwenye lengo. Kwa mtu ambaye anataka kuanza, yani hakuwahi kujiunga, basi unaweza ukabonyeza neno la anza kuuza au start selling. Sasa ukishabofya hapo, pamekuleta katika ukurasa ambao kwa kuwa hukuwahi kujiunga wala haukuwa umesign in, unatakiwa ujisajili au ufanye registration ili uweze kuuza. Tutatoa tu kama mfano, mimi tayari nimeshajisajili, lakini ni kama mfano tu kuonyesha kwamba tunafanyeje. Hapa utaandika jina lako, ni jina moja tu na linakuwa lote herufi ndogo, ila kama utahitaji kuandika majina mawili basi usiache nafasi, kwa sababu mfumo unatambua jina moja. Nadhani mimi nitatumia jina moja kama ifuatavyo. Hii inaitwa ni username. Usiwe na wasiwasi, kuna sehemu ambapo utaandika majina yote kamili, vitu mbalimbali, sijui duka na nini, lakini kwa hapa ni kwa ajili tu ya kufungua akaunti, ndio maana ni jina moja. Basi email, utaandika email yako kama hivyo. Sio Yahoo, nadhani ni Gmail. Anyway, email yoyote ambayo unayo basi utaitumia hapa. Sehemu ya password, basi utaandika password yako. No. Password yako utarudia password tena kwa namna ya pili, inatakiwa ifanane na ile password ya kwanza. Basi ukishakamilisha utabonyeza neno register. Kuna kitu kimoja hapa, kwa mfano mtu ukiacha nafasi, andika kwa mfano hivyo, ukija sehemu ya register utaona inakugomea.
Inakugomea kwamba umetumia character ambayo sio, password zako hazijafanana. Kwa hiyo unarekebisha kulingana na tatizo ambalo umeambiwa. Kwa mfano kama hapa mimi nitaondoa hii minafasi kwenye password, nitahakikisha naandika password zinazoendana. Hii sijui niliandika nini na hiyo niliandika nini. Anyway, hiyo ni kwa wale ambao unajiunga upya. Mambo yote yanaenda, yani yanafahamika, utakuwa unaona na utakuwa unafanya, ni rahisi tu. Lakini kwa mimi ambaye tayari nina account, usitumie hii kuweza kuingia, lakini hii ni maalum kwa ajili ya wanaojiunga upya. Kwa wewe ambaye tayari upo, unatakiwa kuja sehemu hii ya juu kusema sign in. Tena unaweza ukaa hata kwenye ule ule ukurasa wa kwanza, si umeshajiunga ule ule ukurasa wako wa kwanza ambao tu ndo umeingia, basi unabonyeza sign in. Yeah. Hapo utaandika jina lako, utaandika jina lako, utaingiza na password yako. Password siwezi nikaandika hapa. Anyway, nilifungua ukurasa mwingine kwa ajili hiyo ambao tayari nimeshaandika password. Naomba tuendelee kutokea hapo. Hapo tuna sign in. Okay, sikuandika username. Username ni Mashauri. Hii ni ya kwangu mimi, ya kwako itakuwa ni username yako, jina moja lile. Basi unapokuwa umefunguka ukurasa utakuta kitu kama hiki, na ni akaunti yangu. Ninachokihitaji mimi ni kuuza. Haya yote haya nilishayaandika siku nyingine, ila kwa mtu kama ndo unaanza basi utajaza, utajaza, utajaza. Mimi kwa sasa hivi ninachohitaji ni kuongeza bidhaa kwenye duka langu, hivyo nitabonyeza sehemu ya my shop. My shop inapofunguka kuna sehemu itakuwa ni item pale pale chini ya my shop. My shop nayo ina settings zake, ina jina lake la duka na nini. Hayo yote ni wakati ule unavyojiunga utakuwa umeshayaandika. Basi kwa hapo utakuja sehemu ya add item ili uweze kuongeza bidhaa mpya, na inafunguka kwenye ukurasa kama unavyoona. Hapa ndipo ukurasa wa kuweka bidhaa mpya. Basi kwa hapa utakachokifanya ni kuweka picha ya hiyo bidhaa unayotaka kuweka. Kwa mfano mimi nataka kuweka kitu gani? Niweke mafuta au okay, yeah, nimekumbuka kuna kitu kimoja. Kwa mfano nimetengeneza kifaa labda cha kijasiriamali ambacho nataka nikiuze, ambacho ni hiki hapa. Sikishangae hicho ni ubunifu tu mdogo mdogo, kwa hiyo yeah, basi nimekichagua kina load kwa kuwa ni yeah. Na ushauri mwingine ni kwamba unapoweka picha jaribu kuweka picha ambayo ni quality lakini ambayo sio kubwa sana, ili kuepusha muda kama huu unatumika kuload ili kuweza kuiweka tu picha moja. Kwa hiyo picha unazopiga ziwe ni quality ndio, lakini pia zisiwe na ukubwa mkubwa sana. Of course kama ukiona picha imekataa kuingia, ina maana imezidi ukubwa ambao unaruhusiwa kukaa. Picha iwe ukubwa wa kawaida lakini quality. Yeah, wakati tunaisubiria nadhani tunaweza tukaangalia mambo mengine yaliyopo huku. My prof hapana. Haya maelezo achana nayo, sisi tutakuja huku chini ndio kuna maelezo yetu mbalimbali ya kujaza. Maelezo mbalimbali ya kujaza. Japo nitaka tuendelee, lakini kitu kimoja ni vizuri zaidi kukamilisha kitu kimoja alafu kaendelea na kingine, kwa sababu ikishaweka picha huwa ina mtindo wa kama kurefresh ukurasa. Kwa hiyo hata kama umeshaandika baadhi ya vitu unaweza kukuta vikafutika. Kwa hiyo tuisubiri tu kiasi iweze kuleta. Yeah, naona picha yetu imeshakaa. Kifaa ndio hicho na kimeshakaa kabisa vizuri. Basi jina lake tunaweza tukachagua jina lolote, tukasema hii inaitwa mashine, no, tuiite kifaa, maana nimetumia neno mashine muda mrefu, mara nyingi kifaa.
Cha kukamua mafuta. Yeah. Basi sehemu ya images ni sehemu ambayo unaweza ukaongeza picha nyingine, yaani picha nyingine za kitu hicho hicho, picha nyingine za kitu hicho hicho. Kwa mfano hii unaweza ukaiongeza, unaweza ukaongeza picha nyingi kadri uwezavyo ili kukionyesha hicho kitu katika engo tofauti tofauti, lakini inashauriwa zisiwe zaidi ya 5 na zisiwe chini ya 3. Unaweza ukaweka 7 ngapi, lakini kiasi tu ambacho wewe unahisi kinatosha. Nyingine ni picha moja tu. Kuna baadhi ya vitu, kwa mfano mpira au na engo tofauti tofauti, ni duara. Kwa hiyo inategemea na kitu ambacho nakiweka. Yeah, wakati tukisubiria picha ikilodi, naweza tukaangalia baadhi ya vitu na kuvijaza, japo kama vikifutika basi. Kwa hapa ni aina hicho kitu. Hiki sio kitabu, sio kipodozi, wala sio IT, sio picha. Anyway, tuseme uncategorized kwamba haina kundi. Hapa hiki ni kitu ambacho ni physical, itabaki hapo hapo, ni kitu halisi, kitu kinachoshikika, sio kitu cha kudownload. Itategemea na kitu. Nikuonyeshe kitu kimoja, labda ukisema kwamba vicho, angalia, okay, picha ile ilikuwa ina load, nadhani kamesha kaa kapicha hapa. Unaona haya mambo yote ya weight, uzito na nini, kama ukichagua kwamba hiki kitu hakishikiki, unakuta yote yamepotea, huwezi ukayaweka na huwezi ukabadilisha kwamba kina labda cheusi cha njano, kwa sababu ni kitu ndo hicho kimoja tu. Lakini ukiacha physical, basi unakuwa na sifa mbalimbali. Sehemu ya tags unaweza ukaweka maneno. Kwa mfano mimi nilikuwa nishaandika haya, labda tu kitu cha kukiona hapa ni kwamba neno na neno linatenganishwa kwa alama ya koma. Nenda wapi tena hii? Linatenganishwa kwa alama ya koma, alama ya mkato. Basi utaandika maneno yote ambayo yanahusika ili kuweza kuidadavua hiyo bidhaa yako. Na kama faida yake moja ya kuandika haya maneno ni kwamba unakuwa unawapa wateja wako, akisearch kitu cha jina fulani basi anaweza akakupata. Kwa mfano mimi nimeandika ubunifu, nimeandika mashine, nimeandika chuja mafuta, nimeandika mambo mbalimbali ambayo yanajionyesha. Cha muhimu tu ni wewe unavyotenganisha kitu kimoja na kingine, tumia alama hii, alama ya mkato. Kitu kingine naweza nikaandika labda mafuta ya nywele, mafuta nywele. No, usiache nafasi. Hizi ni kama hashtag zinaunganishwa moja kwa moja. Yes. Bei yake tuseme hii tunauza labda 50,000. Bei kama una bei mbili tofauti, yani nilikuwa nauza 50,000, sasa hivi nauza 30,000, unaweza ukafanya hivyo, lakini tuache kwa sababu hii itakuwa na mambo mengine huku chini. Stoku hizi ziko 10 kwa idadi, sio zero, 10. Uzito wake ni kama kilo 5 au kilo 4. Urefu ni kama mita 2 na nizidi urefu. Upana na nini, kama hivyo vitu havikuhusu unaweza tukaachana navyo, sio lazima kuviandika, ila hili eneo ndo la muhimu kiasi, kwa sababu hapa ndipo unapotenganisha kitu na kitu. Kwa mfano hapa tunaweza tukasema kwamba hii inagawanyika katika matirio tofauti tofauti yaliyotengenezewa.
No, imetengenezwa kwa au iliyotengenezwa kwa material. Kwa mfano kuna material za mbao na kuna material za chuma namna hiyo. Baada ya kuwa umejaza hivyo, basi unakuja hii sehemu ya variation ili uweze kuweka hivyo vitu. Haya, vitu vya mbao kama tu vinavyofuatana vipo labda vitano au vyenyewe ndo viko vingi, vipo saba na vinauzwa shilingi 30,000. Alafu naongeza variation nyingine, yani utofauti mwingine, kuna vitu vya chuma viko vitatu, labda tuitengeneze hiyo mashine ya chuma na vinauzwa 50,000. Basi ukishakamilisha hapo, nadhani mambo mengi unakuwa umekamilisha. Labda tu kuna hiki kiparagraph cha mwisho ambacho unaweza ukaandika kwamba hicho labda ni kitu gani na nini. Labda hii ni mashine sahili ya kukamua mafuta au imetengenezwa kwa mbao, imetengenezwa kwa mbao imara. Yaani hili ni ile eneo ambalo unaweza kaandika sasa mambo yote ambayo yanahusiana na hicho kitu, yani description kwamba oh, ina nini na nini na nini. Mi nadhani sina maelezo mengi, inatosha. Ukishakamilisha hivyo, unakagua kazi yako kama imekamilika, picha, jina, mambo yote. Basi unakuja hii sehemu ya kusubmit for review ili iweze kupitishwa. Kwa nini tumeweka hiki kipengele? Ni kwamba ili kuchuja tupate bidhaa ambazo ni za kijasiriamali. Tukumbuka mtandao una mengi, mtu anaweza akaamua kuweka bidhaa ambayo ikawa kidogo na utata. Kwa hiyo ni namna tu ya kujaribu kuweka namna kama hiyo, japo si, kama bidhaa yako ni ya kijasiriamali itapita tu vizuri bila kupingwa. Kama kuna shida tutajulishana, tutawasiliana kwa kutumia mawasiliano ambayo yapo kwenye ukurasa nitakao kuonyesha. Basi utakuta item yako itaandikwa hivi kwamba this item is currently being reviewed. Ikishapitishwa na yenyewe itajipanga. Basi hapa tuna mashine tatu ziko reviewed. Hii ilikuwa mifano iliyopita. Basi ni namna hiyo tu, unakuwa umemaliza. Ukienda my items, kama imeshapitishwa basi utaikuta imeshakuja, lakini haina haja ya wewe kusubiri. Umeona hii ilipitishwa zamani, hizi bado zinasubiri kupitishwa. Haina haja ya wewe kusubiri, unaweza tena ukaendelea kuongeza item nyingine mbalimbali, kama unazo 7, 10, ngapi, wewe zijaze tu katika duka lako hivyo, kwa procedure zile zile ambazo tumeelekezana. Basi asanteni kwa kunisikiliza. Kama kuna maswali tutawasiliana. Namna ya kuwasiliana kuna njia kama tatu, ila utakuja hii sehemu ya mawasiliano, ni ukurasa ambao utakuonyesha njia mbalimbali. Kuna namba za simu, kuna email. Unaweza kutumia njia moja kati ya hizo mbili, basi utapata msaada kwa haraka. Basi asanteni kwa kunisikiliza, mpaka siku nyingine.